Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, natumai kwamba umzima wa afya popote ulipo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Katika sehemu ya kwanza tutakuwa na taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, lakini kutoka mwendo wa saa 4:30 tutakuwa na wachanganuzi hapa kwenye studio tukiangazia matukio mbalimbali ya wiki. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga. Maaskofu wa kanisa Katoliki wameukosoa utawala wa Rais William Ruto wakilaumu serikali kwa maovu mbalimbali yanayoshuhudiwa nchini kama vile mauaji ya kiholela, utekaji nyara, ufisadi na kuendeleza uongo unaosemwa mara kwa mara na wanasiasa. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget na taarifa hiyo kwa kina.
Katika kikao na wanahabari katika ofisi zao za parokia ya Queen of Apostles Mission Nairobi, maaskofu wa Katoliki wamekemea vikali maovu yanayoendelea nchini kama vile visa vinavyoongezeka vya utekaji nyara na ongezeko la mauaji ya wanawake.
Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people?
Pia wamekashifu viongozi wa fisadi wakiwataka waondoke mamlakani na kuchukuliwa hatua za kisheria.
We are troubled by their heightened insensitivity and irresponsibility in carrying out their tasks, allowing themselves to be captured and compromised in corrupt deals.
Mwenendo wa viongozi serikalini kutamka au kutoa ahadi za uongo mara kwa mara ni jambo ambalo limewakera pia maaskofu hawa.
Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says.
Maaskofu hawa pia wameibua wasiwasi wao kuhusu mizozo ya kisiasa serikalini ambayo wamedai imezua mivutano isiyo na msingi na kuzidisha migawanyiko miongoni mwa Wakenya.
It has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself.
Wakijibu hoja ya kuongezwa kwa muda kwa viongozi waliochaguliwa, maaskofu hawa wameitaja pendekezo hilo kama ajenda ya ubinafsi. Mara tu baada ya ujumbe wa maaskofu, mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi, ambaye pia ni mwandani wa Rais William Ruto, kupitia ukurasa wake wa X aliandika, "Inashangaza kuona Askofu Mkuu Anthony Muheria akihubiri Injili kwa upande mmoja na kushabikia ukabila kwa upande mwingine. Muheria hana mamlaka ya kimaadili kukosoa utawala wa sasa. Kasisi huyo yuko kwenye rekodi ya kuunga mkono utawala uliopita hata wakati ulikuwa wazi kuwa haukufaulu. Lazima aelezwe vyema ili kujiepusha na siasa za kikabila." Mwisho wa nukuu. Catherine Imuraget, KTN News.
Na mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo kutokana na kauli ambazo zilitolewa na maaskofu.